Akaokota mkoba wake na kumuuliza Juma katika hali ya hasira, "Aya, amelazwa wapi huyo mpuuzi?" Juma akamjibu, "Shemeji, huu sio muda unaotakiwa kuwa na hasira kabisa, na kuomba tafadhali acha hasira, punguza hizo hasira ambazo uko nazo." Punde si punde akafika kijana anayeonekana kuwa na macho mekundu sana yaliyoloa machozi. Moja kwa moja akaanza kumwambia Veronica, "Bila shaka wewe ndiye mwanamke wa yule malaya aliyepata ajali kule, si ndio?" Veronica akamjibu kwa hasira, "Kaka, tuheshimiane. Hunijui sikujui. Unapata wapi ujasiri wa kunitamkia maneno ya ajabu kiasi hicho? Juma, huyu vipi?" Juma akasema, "Shemeji Veronica, calm down, punguza hasira. Na wewe kaka, punguza hasira." Yule kijana akadondokwa machozi huku akimjibu Juma kwa ukali, "Wewe jamaa, nyamaza. Hivi unaujua uchungu wa mwanamke unayempenda wewe? Eh? Unadhani alichokifanya rafiki yako ni kitu kizuri kile?" Kisha yule kijana akamgeukia Veronica na kuanza kumwambia katika hali ya hisia kali za uchungu mno, "Nisikilize we dada, mimi ndo mwanaume wa mwanamke aliyepata ajali na mume wako. Naitwa Joshua Mzirai. Na kusisitiza kalili hilo jina, naitwa Joshua Mzirai kwa sababu mchumba wangu akifariki, ujue mumeo atafia jela. Yule Keti ni mchumba wangu, nimeshafata taratibu zote. Wiki ijayo ndo taratibu za sherehe zetu za harusi ndo zilitakiwa kwanza. Hapa unaponiona mimi nimetoka nje ya nchi, nimekuja kwa ajili ya maandalizi ya harusi yetu. Hivi unavyoniona nimetoka airport moja kwa moja nipo hapa ise. Jamani, mchumba wangu akifa, narudia kusema Keti wangu akifa. Mara akafika kaka yake Keti aitwaye Innocent, ambaye alimshika Joshua mkono na kuanza kumvuta huku akimwambia, "Shemeji, twende ukatulie kwanza tafadhali." Joshua akasema, "Shemeji, hebu niache kwanza nimwambie huyu mwanamke asije akaniona mimi ni mbaya huko baadaye." Innocent akamjibu huku akizidi kumvuta, "Hapana shemeji, hebu twende kwanza, achana kabisa na hao watu." Joshua akaondoka huku akigeuka na kumnyoshea kidole Veronica akisema, "Muombe na kusali sana Keti wangu asife, lakini akifa yule, I swear to God, nitakachomfanya huyo mtu wenu Mungu ndo anajua." Innocent akasema, "Shemeji, ni maneno gani sasa hayo unaongea? Hebu usiseme hivyo bwana, twende ukatulie kwanza huku." Joshua akaanza kulia huku akisema, "Shemeji, acha niongee kwa sababu ninaumia mimi. Naumia, dada yako kanisaliti. Dada yako kanisaliti, ndo dada yako kanisaliti. Keti kanisaliti mimi." Innocent akazidi kuondoka naye kutoka nje huku akimjibu, "Ninalijua hilo shemeji, lakini ninakuomba tulia kwanza." Baada ya Innocent na Joshua kutoka nje, ndipo Veronica aliponyanyua mkoba wake akatoa simu na kuonekana akitafuta namba.
Alafu akaweka simu sikioni na baada ya sekunde chache akaanza kusema, "Alo Joseph, za sasa hivi?" Joseph akasikika akijibu, "Salama kabisa boss, unaendeleaje?" Veronica akamjibu, "Nashukuru, naendelea vizuri kabisa. Sasa Joseph, mwanasheria wangu, bila shaka upo ofisini kwako sasa hivi, si ndio eh?" Joseph akajibu, "Ya, nipo ofisini kwangu. Vipi, unataka kuja?" Veronica akajibu, "Au no, hapana, sina mpango wa kuja. Ila sasa ninaomba uhakikishe talaka yangu ipo tayari. Ninaihitaji hata sasa hivi." Joseph akajibu, "Sawa bosi, hamna shida, ninalikamilisha hilo." Veronica akasema, "Nitashukuru sana. Basi nikutakie siku njema." Alafu Veronica akakata simu. Na ndipo Juma alipoanza kusema, "Shemeji, yani jambo hili tu ndo unataka kuvunja ndoa yako?" Veronica akamtazama Juma kwa dharau huku akimjibu, "Kwani ni dogo hili? Uone aliona la kawaida eh? Basi ndo nishaamua." Mara Dr. Alkama alifika pale na kuanza kusema, "Juma, unahitajika maabara. Damu yako ni salama na inafaa kwa kuwekewa mgonjwa. Kwa hiyo unahitajika ukatoe damu yako haraka iwezekanavyo. Nenda kule maabara, watakupa utaratibu wote." Juma akaondoka kuelekea maabara, huku Veronica akamwambia Dr. Kama, "Samahani dokta, sijui naweza kumuona we mgonjwa mara moja?" Dr. Kama akamjibu, "Sawa, nifate." Punde si punde wakafika Sara ambaye ni dada yake Haji pamoja na Saidi ambaye ni mdogo wake Haji. Hivyo waliongozana na Veronica kwenda wodini kumuona Haji, ambako Veronica alienda kukaa kwa dakika 5 tu, kisha akaondoka kurudi ofisini kwake kuendelea na kazi zake. Ilipofika saa 9:30 jioni, ndipo Keti akawa anapata fahamu katika chumba alichokuwa amelazwa. Mara baada ya kufumbua macho na kumkuta dada yake, ndipo alipoanza kusema, "Dada Jackie, munisamee mimi." Jacqueline akamtazama Keti, akajikuta machozi yakimdondoka, lakini alijifuta haraka na kuanza kumwambia, "Wala usijali mdogo wangu." Keti akadondokwa machozi huku akisema, "Najua nimewaibisha familia yangu. Mulikuwa kwenye maandalizi ya harusi yangu na Joshua. Sijui ni nini nitasema kwa Joshua pindi atakaporudi hapa nchini." Mara ghafla mlango ukafunguliwa, akaingia Joshua, ambapo Keti alishtuka mno baada ya kumuona Joshua. Pale pale mashine za kupima mapigo ya moyo ya Keti zikaanza kupiga kelele, zikiashiria mapigo ya moyo yamepanda sana, hali iliyomshtua kila mmoja. Hivyo Joshua na Jacqueline walikimbilia kumshika Keti wakijaribu kumtuliza, lakini hali ikazidi kuonekana ni mbaya. Mapovu ya damu yakaanza kumtoka mdomoni. Ikabidi Jacqueline akimbie kwenda kumuita Dr. Kama.
Ambaye alifika pale na kukuta Keti akiwa ameshapoteza maisha na Joshua amekaa chini analia. Kopa Jeusi.